Amen. Roho ya uzinzi na uasherati. Wiki iliyopita tulijifunza kitu gani kwa sauti? Sijasikia. Tulijifunza kitu gani? Madhara ya roho ya uzinzi na uasherati. Tukasema namba moja, inafungulia mlango roho za kipepo kama majini mahaba kuharibu maisha ya mtu. Nafikiri kwa wale ambao mko hapo unaweza kufuatilia YouTube. Alafu tukasema namba mbili, inaleta uwezekano wa wanadamu kuzaa na roho za kipepo. Inaleta uwezekano wa wanadamu kuzaa na roho za kipepo. Tatu ni uharibifu wa mwili, tulisema, si ni sawa? Ni uharibifu wa mwili. Alafu nne, tulisema inakushusha chini na kuleta uwezekano wa kupata kila shambulizi. Ni sawa? Alafu tano, inafanyaje? Inakula ukuu wa mtu. Inakula ukuu wa mtu. Inakula ukuu wa mtu. Sita, tukasema humkwamisha mtu kwenye maendeleo yake ya kiroho na kuondoa au kuua shauku yake ya kumtumikia Mungu. Inakula uamsho ndani ya roho ya mtu. Saba, inafungua mlango wa magonjwa ya kipepo. Nane, ina mahusiano ya moja kwa moja na vifo vya kabla ya muda wake. Unaweza kufa ukiwa mdogo. Tisa, ina mahusiano ya moja kwa moja na ibada ya sanamu. 10, huharibu uwekezaji wa Mungu wa muda mrefu kwa mtu na kumfanya aanze moja. 11, inaharibu nafsi ya mtu na ufahamu wa mtu. Nafikiri haya ni mambo makubwa sana. Haya ni mambo ambayo tuliyazungumzia wiki iliyopita kama madhara ya roho ya uasherati na uzinzi. Unaweza kuelewa hata kabla, hata ukiwa unaona kuna dalili na muonekano wa kile kitu, unaona unapaswa kuwa serious kiasi gani kinyume na hii kitu. Hii sio kitu cha kuchekelea. Leo nitazungumzia kwa neema ya Mungu, nitazungumzia vyanzo vya roho za uzinzi na uasherati. Vyanzo vya roho za uzinzi na uasherati. Kabla tujaangalia vyanzo, tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 29. Matendo ya Mitume sura ile ya 15, nimesema mstari wa 29. Tutasoma pale. Kwa wengine ndo Mungu anawakoa hivyo, kwa wengine Mungu anakupa ufahamu wa kusaidia ili kesho usianguke kwa mikono ya adui. Nisikilize kwa makini wote, nisikilize kwa makini wote na moyo wako ukiwa umefunguka mbele za Mungu. Nisikilize kwa makini wote na moyo wako ukiwa umefunguka mbele za Mungu. Matendo ya Mitume sura 15 mstari wa 29, kama umeshafungua Biblia yako. Biblia inasema, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Alafu wasalamu. Hapo ni baada ya baadhi ya watu kwenda kwenye mji mmoja. Walivyoenda kule wakawaambia wale watu waliookoka, msipotairiwa kama desturi ya Musa ilivyo, haiwezekani mkawa mmeokoka. Maanake ili muokoke lazima muwe mmetairiwa. Baada ya kuambia vile, ikaleta mkanganyiko mkubwa sana, kwa sababu mataifa hawakutaka sheria ya Musa, mataifa walitaka injili ya neema. So ilimchanganya Paulo. Paulo alijaribu kuwa correct wale watu lakini akashindwa. Alijaribu kupambana nao lakini akashindwa. Paulo walikuwa na Barnaba hapo. Wakapambana lakini wakashindwa. Wale ndugu wakawa na nguvu. Biblia inasema ni kama wakawa na nguvu juu ya wale ambao walikuwa wameamini. Wakawaambia, kama hamjatahiriwa kama ilivyo desturi ya Musa, mjue hamjaokoka. Na hilo lilishasemwa kwenye injili ya neema ambayo Paulo alihubiri, ni kongwa ambalo mataifa hakupaswa kubebeshwa. Ni kongwa lile, kwa sababu liliwashinda na wao. Kama liliwashinda wao, kwa nini mataifa waanguke nalo? Kwa hiyo sasa pakawa na mjadala mkubwa. Baadaye Barnaba na Paulo ni kama wakashindwa kustahimili ile pressure, wale ndugu wakarudi Yerusalemu kupata usahihi wa hayo mambo. Waliporudi Yerusalemu likakaa baraza, lile baraza likavutana sana. Kuna watu ambao ni Mafarisayo mle kwenye ile baraza ambao walikuwa wameokoka, walikuwa wameshikilia kanuni za Musa, wakasema lazima watahiriwe ndio waokoke.
Katika kuvutana kule akasimama Petro akasema, ndugu zangu, nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi ndo mtu wa kwanza kupewa injili ya neema. Wakati lile tambara latoka mbinguni la kila aina ya mnyama limefunguliwa, nikiambiwa chagua mnyama yote ule, nikaanza kubishana hiyo sauti, na ilikuja mara tatu kwa Petro. Petro alikuwa ni mgumu sana kwenye ile eneo, limekuja mara tatu yale maono, lakini Petro hakukubali. Ndo pale pale Mungu akaniongoza kwa Roho yake Mtakatifu, nikaenda kwenye nyumba ya Kornelio. Kabla sijamaliza kuhubiri injili na kuita watu waokoke, wakajaa Roho Mtakatifu wakati nawafundisha. Tukajua basi hiki kitu Mungu amependa kuwapa na mataifa pia. Mnakumbuka nilisha share na ninyi, na mnakumbuka na mnaelewa. Hasa kama mnaelewa ya kwamba walipokea Roho Mtakatifu bila kutahiriwa. Sasa kwa nini tuanze kuweka hii sheria ya kutahiriwa wakati walimpokea Roho Mtakatifu bila kutahiriwa? Sasa mtasemaje lazima watahiriwe? Bado pakawa na mzozo. Lakini Petro aliposimama akazungumza vile, wakanyamaza. Baadaye akasimama mtu mmoja ambaye ni Yakobo. Yakobo ni mtu fulani mkubwa sana, alikuwa ni mtu mkubwa sana bana, alikuwa anaheshimiwa sana Yakobo. Yakobo ndo akaliweka clear, akalielezea kwa upana zaidi. Baadaye baraza likafanya maafikiano ya kwamba mataifa wasiwekewe ilikongwa, iwe ni wao tu, lakini tusiingize injili na kutahiriwa mle ndani. Baada ya kufanya vile, ndo akamtuma mtu mmoja aliyekuwa, Biblia inasema walikuwa ni wakuu katika watu, kuna Sila na Barnaba, ndo akawatuma wale ndugu, walikuwa ni wakuu katika watu. Biblia inasema walikuwa they were prophets, walikuwa ni manabii wawili walikuwa Yerusalemu, na walikuwa ni wakuu katika watu. Ndo wakatumwa, wakapewa waraka wa mafikiano ya Yerusalemu ya kwamba kitu hatukitaki kwa mataifa. Wakatumwa na ile barua kwenda sasa kule Antiokia. Antiokia. So walipofika na hiyo barua ilikuwa na maelekezo kadhaa. Sema bwana, hilo jambo ambalo mlikuwa mnaendelea nalo haliko sahihi. Kwa sisi hatutaki mataifa wabebeshwe ile kongwa. Sisi hatulitaki. Lakini ni kweli hiyo tunaikataa, lakini mambo ya kuzingatia, cha kwanza ni ibada ya sanamu, cha pili nyama zilisongolewa zile, kuna ibada wanazifanyaga wale watu, kuna ibada walikuwa wanazifanya mataifa. Lakini pia wakasema kitu kingine ambacho mjiepushe nacho, mjiepushe na uasherati. Kuna watu wanasemaga uasherati ni ibada ya sanamu. Kwa tafsiri ya kibibilia ninafikira nayo ni maana ya kwanza ya uasherati. Maana ya kwanza ya uasherati ni ibada ya sanamu. Unavyoenda kwa mganga wa kienyeji akutibu, kinachotokea rohoni ni hiki: wewe ulilipiwa mahari, na mahari ilikuwa ni damu ya msalaba. Ilivyomwagika msalabani ukalipiwa mahari. Wewe ni mke mtarajiwa wa Yesu. Sema harusi ya makondoo iko karibu, maanake bibi harusi ni wewe. Wote wanaume kwa wanawake, sawa eh? Haya, wewe ndo bibi harusi mwenyewe. Sasa umeshalipiwa mahari na Yesu, na alimwaga hiyo damu msalabani akalipa mahari. Mahari yake Yesu adaiwi mahari, kwa sababu Biblia inasema kwamba imekwisha. Imekwisha maana yake ni alilipa mahari yote na kudaiwa adaiwi. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji ni sawa na kumwacha mchumba wako ambaye alikuwa ameplani kuingia kwenye ndoa, alafu ukaanza kutembea na mwanaume mwingine. Kwa Yesu ndiye aliyekuposa. Ukienda kwa shetani ni sawa umemwacha mume wako mtarajiwa ukaanza kusubscribe na mwingine, maana yake huo ndio unaitwa uasherati. Kwa maana ya kwanza uasherati ni unapoenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa zamani walivyokuwa wanafanya, walikuwa wakifanya zile ibada za sanamu. Kulikuwa na michezo inafanyika mle ndani ya zile ibada. Kulikuwa na michezo inafanyika ndani ya ile michezo, walikuwa wanafanya uzinzi. Kwa hiyo palikuwa hapana michezo ile isipokuwa kuna sexual intercourse. Kulikuwa na zini mle mle ndani. Kwa anaposema mjiepushe na ibada ya sanamu moja, alafu mbili mjiepushe pia na uasherati, maana yake ilikuwa ni standard ya kanisa la kwanza. Nani ameelewa? Kanisa la kwanza walionywa wajiepushe na uasherati. Ni kitu ambacho kinafanya vitu vya rohoni vitoke kwa wale watu viingie kwako. Niulize swali moja rahisi. Nini ambacho kilimharibu Suleiman? Nauliza swali, nini kilimharibu Suleiman? Wanawake. Biblia inasema waliugeuza moyo wake. Ilikuwa hivi, alipokuwa anahusiana na wale wanawake wale, Na anafanya sexual intercourse, palikuwa panatokea mabadiliko ya nafsi ndani ya mtu. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi. Kwa ndio maana Suleiman alijikuta ametolewa kwa Mungu kwa sababu ya wanawake wengi. Iko hivi, unavozini na mtu umekubali kuwa soulmate na yule mtu. This is very big. Yaani maana yake amekubali kuwa nafsi moja na yule mtu. Soulmate, you become soulmate. Nafsi inakuwa ni moja. Yaani mnaambatana kiakili, mnaambatana kiufahamu, mnaambatana yule mtu. Kwa maana yake mnakuwa na share rohoni. Mapepo yaliyoko upande wake yanaweza kuja upande wako, yaliyoko upande wako yanaweza kwenda upande wake. Kuna hiyo share inafanyika rohoni. Kwa mnakuwa ni kama mko mwili mmoja. Hili sio jambo dogo. Kwa ambao tunalielewa vizuri, sio jambo dogo, ni pana kidogo. Kunapokuwa na sexual intercourse na mtu, unaanza kupata vipaumbele vya yule mtu. Roho yako inaanza kutembea na vipaumbele vya yule mtu. Unajikuta anachokipenda yule mtu automatic na wewe unakipenda. Si soulmate. Hisia zake, hisia zako zinakuwa moja. Maamuzi yake, ndio maana mara nyingi ndio unapigana simu. Yaani kabla huyo hajampigia huyo alikuwa na plan kumpigia because you became soulmate mnapofanya hiyo kitu. Mnakuwa nafsi ni kama imeunganika hivi. Biblia inasema aliyeungwa na kahaba ni roho moja na kahaba. So ni mwili mmoja pia na kahaba. Ndio maana anasemaga mara nyingi, ndio maana ikifika level katoka kwa huyu mtu wa kwanza ukaenda kwa mtu wa pili, very bad. Hiyo nasema inakuwa ni roho dhaifu rohoni. Kwa sababu gani? Tayari imepigwa na hizi ndani mbili. Hii sio jambo dogo kulala na wanawake ikafika wa kwanza, wa pili. Roho yako inamalizwa, nafsi yako inamalizwa completely. Ndio maana nenda kaangalia wanawake ambao aliolewa na mwanaume wa kwanza, akaenda akaolewa pia na mwanaume wa pili. Cheki hata familia zao, cheki ndoa zao, cheki mahusiano yake ndoa, waga yako sawa sawa, kwa sababu nafsi yake kuna namna ina shida. Asipokaa mahali akajengwa vizuri, hawezi kufanikiwa kwenye maisha. Nenda kaangalie. Maana kuna kitu cha kwenye nafsi kimekaa na yule mwanaume wa kwanza, kipo. Kuna feeling zipo za yule mwanaume wa kwanza. Anakuja na huyu wa pili, bado anakuwa na zile hisia za yule wa kwanza. Huwezi kustahimili hiyo ndoa. Kwa sababu nikilala na mwanamke kwa mfano, nikilala na mwanamke, nijitolee mfano mimi kwa sababu haiwezekani. Nikilala na mwanamke yote, nachukua hisia. Sema, unaona, ni sexual intercourse. Aliyeruhusiwa kuja kugusa kifua chako ni mke wako. Zile touch, zile hisia zinakaa kwenye nafsi yako, hazikai mwili, zinakaa kwenye nafsi yako. Zile touch zinakaa kwenye nafsi yako ndani. Kwa hiyo ukiwa unamkumbatia mke wako namna hii, zile zingine pia zinafanyaje? Zinakuja, waga zinajirestore, zinajileta tena. Ndio unashangaa mtu anashindwa wakati mwingine. Kwa sababu gani? Zinapokuja zile zinakudistract fahamu wako. Ndio maana Biblia inasema kwamba uharibu fahamu wa mtu. Wakati unamkumbatia mke wako, ndivyo ambavyo inakuja pia mwanamke fulani, inakuja pia mwanamke fulani. Vile vitu vyote vinakuwa accommodated kwenye nafsi ya mtu. Yes. Sio mambo ya kujaribu wala sio mambo ya kuigiza. Ni mambo serious kidogo. Kwa hiyo jaribu kufikiria unapotembea, haya mambo lazima tuyazungumze kwa uwazi. Unapotembea barabarani, nafsi yako inakuwa imeshikana, iko bond na vile vitu. Yes. Unataka kanisa la kuambia hivi vitu kwa kina na kwa upana. Unataka kanisa sio tu la utabiriwe tu na maisha yako yako vile vile. Unataka uambie vitu kwa upana na kwa kina. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kanisa la kwanza walionywa waepukane na uasherati. Twende kwenye vyanzo vya roho za uzinzi na uasherati. Chanzo cha kwanza ni madhabahu za kifamilia. Madhabahu za kifamilia. Roho zinazotawala familia fulani fulani. Mnakumbuka Jumapili niligusa kwa kaeneo kidogo pakawa hapatoshi ndani. Maanake kuna mahusiano moja kwa moja na roho za uasherati. Yaani kile ambacho nilikuwa hata kama hawa wale niliowaombea Jumapili hawakuwa wanafanya hivyo vitu, lakini zile madhabahu zilikuwa zina control hivyo vitu rohoni. Ndio maana baada ya kumaliza kufundisha palikuwa na hiyo reaction rohoni, kwa sababu niligusa kwa kitu rohoni. Ndio maana uliona kuna watu wengi walifunguliwa Jumapili.
Na ukitaka kuwa na uhakika kwamba neno la Mungu limetoka kwa Mungu kwa wakati huo kweli, angalia udhihirisho hilo neno. Kwa kuna kitu kinaitwa madhabahu za kifamilia. Kwa mfano, nyumbani kwenu umekuwa na ndoa za mitara, au baba amewahi kuoa wanawake zaidi ya watatu, au umesikia baba alizaa nje watoto zaidi ya wanne, watatu. You have to be very careful unaishije maisha yako ya wokovu, kwa sababu possibility ni kwamba inaweza kutokea usipokuwa makini. Ni muhimu sana mkazingatia ya mambo. Kwani watu wangapi waliokoka na wana watoto wa pembeni? Wengi tu, ni wengi sana. Kwa hiyo kuna hizi naziita madhabahu za kifamilia. Madhabahu za kifamilia ni roho ambazo zimekuwa zikitawala hiyo familia zenye mahusiano na hivyo vitu. Ndio kuna roho za uzinzi na zinatawala familia fulani. Na nisikilize kwa makini, ni 90% kwa familia nyingi za Afrika. Ni 90% kwa familia nyingi za Afrika zinateswa na hii kitu. Almost 90% hii kitu inasumbua. Sema lazima usikie kwa makini leo nikusaidie. Ni 90%. Yaani iko ndani ya watu tu kuacha mke wake na kuoa mwingine. Yaani iko ndani yao, automatic ni kama iko ndani yao. Na tunavyoelekea sasa hivi imekuja nyingine kwa dimension nyingine nitawafundisha, lakini ilikuwa iko hivyo tu. Yani ndio maana baba zetu walioa wanawake wengi, ilikuwa kitu kama kile. So hizi roho za kifamilia zina tabia ya kumfuata kila mwanafamilia kutokea kwenye damu. Watu wa ukoo kina Amasi, watu wa ukoo kina fulani. So inapaswa hivi, inapaswa upande kiwango rohoni, upandishe madhabahu yako. Sikiliza, na madhabahu yako unaipanda, unaitengeneza hivi. Hivi ndivyo unavyotengeneza madhabahu yako. Rakapakatasha, rikapakatakata, jakatakataka, repakatakata, saa 1, saa 2, mekatopara, au saa 9, repokoshakata, rakatakataka. Hivyo ndivyo unavyoinua madhabahu, inapanda juu ya zile madhabahu za kifamilia. Unaanza kutawala wewe rohoni. Alafu ukishaanza kutawala wewe rohoni, unaanza kuwasaidia ndugu zako waliokuwa wamefungwa na kile kitu, kwa sababu unakuwa uko juu ya wao. If you are still in the mess of those spirits, kama bado uko kwenye uko kwenye uendeshaji wa zile roho, ni ngumu sana mwenyewe kutoka, kwa sababu bado hujatokezea juu. Become a principality. Sikilize, kuwa mamlaka rohoni kwenye familia yenu. Panda, toboa, fika juu ya juu, kuwa mamlaka. Yaani ukifika mahali wanaanza kuogopa, amekuja kufanyaje? Pokea neema kwa jina la Yesu. Wengine hapa dada zenu wameshazaa nyumbani, dada zako wane wamezaa nyumbani, wanafikiri ni jambo dogo. Nashangaa kuna kitu kinakufuatafuata tu, kuna kitu, kuna wazo waga la kujiajia kama nilivyokuwa naombea watu Jumapili hapa. Ni kwa sababu utakuta kuna hiyo roho inafanya kazi nyumbani kwako. Haiwezekani mkazaa wote nyumbani na hamjaolewa. Haiwezekani, kuna karoka na wasumbua. Kwani una macho? Hata mwilini anaweza kupa evaluation. Macho ya mwilini anaweza kupa evaluation kwamba ndoa ya kwanza imefeli, ya pili imefeli, ya tatu imefeli, ya nne imefeli. Haya, kingine, wa kwanza amezaa akiwa yuko form 4, wa pili form 2, wa tatu chuo. Na wote hamna waume. Ila amezaa nyumbani. Na wewe pia unaomba dakika moja. Ukija kanisani tukianza kuomba unakaa. Lazima ufanyike mamlaka rohoni kudhibiti zile roho za giza za kifamilia. Lazima ufanyike mamlaka. Become a principality. Fanyika mamlaka rohoni. Very important. So, tunainua madhabahu za kimungu kwa kufanya vile. Sio jambo dogo. Unainua madhabahu ya kimungu kwa watu wamelala usiku. Wewe unashuka kwenye marumaru. Unashuka kwenye simenti ni ya baridi, mtu wa Mungu. Wewe unaona mimi nimevaa suti hivi. Napigwaga sana na marumaru, mtu wa Mungu. Yaani usione hivi. Nisikilize, ndio maana akili zenu nazifahamu. Ukipata cha moto kidogo hivi unakuja. Kwa sababu mimi waga nakaa kwenye marumaru usiku, wewe umekaa kitandani unageuka tu hivi. Ukimaliza kugeuka hivyo, unakuja ili mimi nikauke koo. Tabia mbaya. Utaona moto wako. Nimeacha kuombea watu sasa hivi. Sure. Kama ni mshiriki na miezi 6, I tell you, nitakwambia ukafunge tatu kavu. Nimeacha hiyo biashara. Ninawasaidia wale wachanga tu. Nisikilize kwa makini. Kama ulikuwa una mpango wa kuja baada ya ibada, nenda nyumbani kwako.
Mimi nikae kwenye marumaru asubuhi, baridi yote ni ya kwangu. Alafu mtu mmoja anayegeuka hivi. Geuka hivi anakuja asubuhi, mimi najisikia hivi na hivi. Okay, ukimaliza kujisikia hivyo utajua cha kufanya. Ila kama hutaki kujisikia hivyo, fanya kitu. Ukiona tumefika hapa, nimeshinda ya familia yetu nikayaweza, wadogo zangu hao wanaenda vizuri, alafu nikashinda ya kanisa nikayaweza. Ndio maana naweza ukanyaga haya matakataka yote. Unaweza naombea hapo, unaona kama Jumapili hizo ilikuwa ni madhabahu za kifamilia. Anza kuomba yale maombi yako yale ya mdomo utakapofunga na unaishia hapo hapo. Wendi mbali. Nyie watu ambao mnafungishwa midomo na shetani. Unaanza baba, baba, shetani anajua kufanya acha mfujo wewe. Unaenda kulala. Niangalie mimi. Hakuna mhubiri mwingine anayehubiri pembeni. Hapa usianze kujifanya unisikilize. Kuna watu ambao mko kanisani, yaani nyie watu na waoneaga huruma. Haya. Umekaa unaomba, ukiamka kuomba umekaa kitandani, unawaza nitembee nibaki, nitembee nibaki. Unabaki hapo unaanza Baba katika jina la Yesu, na kaustarabu chako cha kishamba kasicho na matokeo. Nafikiri eti ni ustaarabu. Kutulia, mambo ya kidini hayo na mpaka leo yamekubeba mtu wa Mungu, na wewe unajisikia furaha tu. Shuka na mambo ya dini. Unakakaa pale, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba kwa jina la Yesu. Ukimaliza sana sema fujo fujo fujo. Nashangaa umeangukia kitandani. Funga mdomo. Usilete kelele kelele hapo. Kuna wengine ambao shetani yeye waga anabonyeza button, pitiliza. Kacha. Shangaa uko saa 2. Kuna wengine ambao shetani anabonyeza button ya achoke kupita kiasi. Kacha. Unajisikia kama mkono haupo, mguu haupo, ndio umechoka kupita kiasi. Familia yenu inakufa, wewe upo tu. Kuna wengine mahali hapo ambao shetani amefanikiwa kufanya kuwa wazuraji, unatembeaga tu. Faida ulionayo ni vumbi. Kuomba uombi, kufanya kazi ufanye kazi. Upo tu unatembea, uko nyumba hii, uko mtaa huu. Jemedari. Wewe nani jemedari? Aya, kutembea nayo inahitaji moyo, mtu wa Mungu. Kama mambo yako hayaendi, unazurura zurura nini? Si uje hapo utafute Mungu. Wewe unajua mambo yako hayaendi, uje hapo mtafute Mungu. Kuna wengine mahali hapo ambao shetani yeye anawa program ndani ya miezi kadhaa. Miezi too much tuende kanisani, ndio unaacha mtu wa Mungu. Miezi inayokuja miwili huji tena. Miezi miwili mingine unakaa nyumbani. Alafu baadaye ndio unarudi. Nyie sauni, yani acheni hivi vitu. Mungu anaweza kuinua mtu mwingine kwenye familia lakini sio wewe mvivu. Kinikasirika inisaidie kwa sababu huwezi kuja hapa mbele. Nyie watu, nyie mnafikiri vitu ni virahisi tu, vitu ni virahisi. Kuna principle mbili kwenye maisha ili utokane na baadhi ya vitu. Principle ya kwanza ni sadaka. Alafu principle ya pili ni maombi. Hakuna kingine. Ili kuinua madhabahu mpya kwenye familia, yani ndio wewe ukawa mamlaka rohoni, yani wanakuogopa wewe. Ukisema neno kwenye familia yenu tayari la mtikisiko rohoni. Ni vitu viwili tu, sadaka na maombi. Panda rohoni mpaka shetani aanze kuogopa ya kwamba unaweza kuwatoa ndugu zako wote. Nyosha mkono wako moja juu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufanye kuwa Musa wa familia yako. Nasema Mungu akufanye kuwa Musa wa familia yako. Mungu akufanye kuwa Musa wa ukoo wako. Kuwa Musa. Toa wenzako wengine waliokaa mle ndani. Bila sema tena watatoka waokozi Sayuni. Pandisha madhabahu. Ipanda kupanda. Lipa gharama wengine wapite. Weze kuendeshwa na baadhi ya vitu vya kijinga kijinga, alafu and then maisha yako yanaharibika, upo upo na shanga shanga. Upo kanisani, maombi yako ni dakika 20 mpaka leo, mtu wa Mungu. Na miezi 6. Oh. Lini utakuwa msaada sasa kwa maisha ya watu wengine? Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haya, kwa hiyo wengine utakuta ukitaka ku break kwenda kwenye level nyingine, hizo spirits na tabia pia kuwatokea watu waziwazi. Wakitaka ku break, kutoboa kwenda hatua nyingine. My good God, my good God.
Ingalikuwa ni mimi, yani mimi ingalikuwa ni mshirika, sio mchungaji. Nikiona naambia Yesu asante kwa kunionyesha huyu. Asante kwa kunionyesha kitoweo changu. Wewe unakuja unamleta kwangu. Nimemwona mtu yuko hivi, unanisaidia kwa sababu uliota ni wewe, mimi siwezi kumuona. Unielewi? Yani uliyemwona ni wewe. Unaanza kunielezea mimi alikuwa mweupe, wewe si ndio uliyemwona. Sasa mimi unanitesa. Alikuwa hivi, anakuja, ana miguu iko hivi. Wewe ndio uliyemwona, mpige mwenyewe. Maana yake nini? Rohoni ndo ana nguvu hiyo kuliko wewe. Ukiona amekutokea mtu rohoni, ana nguvu kuliko wewe. Aya. Mimi nitamfanyia kitu atasahau. Yaani nitamfanyia kitu atasahau. Ila wewe wago na mwacho, naambia twende ibadani. Tena tutamsubiri mchungaji baada ya ibada akimaliza kuhudumia watu. Sikiliza, mimi nikimtoa wewe hujamtoa. Kwa hata wewe anakuja kutembelea kuona. Kwa sababu mimi ndiye nilimtoa. Kwangu hatakuja ila wewe atarudi. Mimi nilifikiri utafunga na kuomba. Lakini ufungi unakula Jumatatu unakula. Taenda Ay. Leo taomba. Angalia vijana. Mara mji kuomba, mara mnalala mnapitiliza. Sema acha tu. Na kesho napitiliza inakuacha. Endelea tu. Fanya mizaa mizaa mingi. Na angaliaga akina mama, sinzia kanisani, nyumbani unasinzia, mtaani unasinzia. Endelea tu. Na ina baraka yake. Endelea tu kusinzia. Au ukijisikia unarudi tu kanisa acha nirudi tu, rudi tu. Kwani nani amekulazimisha? Rudi tu. Sometimes mapepo yakiangalia huyu mtu anakuelekea, anafunguka, tumtoe kwenye ile kanisa. Nakuletea propaganda, toka hapa nenda pale. Uko ni mbali sana, unajitesa. So kuna madhabahu za familia, panda juu, pandisha madhabahu nyingine, ipeleke juu mpaka unakuwa ngome kwenye hiyo familia. Sana akiwaza anaanza kuwaza wewe. Na tabiri kwa jina la Yesu, uwe mwenye nguvu kwenye hiyo familia, uwe mwenye nguvu kwenye huo ukoo, kwa jina la Yesu, uwe mwenye nguvu wewe. Karamanda rabakos. Mimi naweza kuwa nikawa hapa kama kwa mfano nilikuwa natoa shuhuda hapo, shuhuda wachungaji. Kuna mwingine alikuwa hayupo hapa ibadani Jumapili. Kumbe wakati naandaa somo rohoni, somo limeanza kuongea. Rohoni bado sijaja kufundisha hapa Jumapili, ila rohoni lilikuwa limeshaanza kufanya kazi. Hayuko hapa. Anasema usiku wa kuamkia Jumapili, yani ile Jumamosi. Yani hapo ndo mimi nimeandaa somo na kuja kuwahudumia. Akaota wanawake wamemzunguka wanne. Exactly ni vitu ambavyo nashughulikia hapa. Wale wanawake baadaye wakageuka kwa nyoka. Shangaa kwa nini mwanaume anashindwa kujicontrol. Analala na kila mwanamke. Shangaa anajaribu kufanya lakini hawezi. Kumbe cheki ya wanawake wanne wamemzunguka. Hizo ni roho za giza. Ndio maana kila wakati tunaota mwanamke anakuconfront ni sio kitu kizuri rohoni. Baadaye akageuka kwa nyoka. Nyoka alipotaka kumconfront nikasimama katikati, nikatokea tu ghafla mimi kwenye hayo maono, nikamnyoshea yule nyoka na ni mkono, akaishia pale. Yeye akawa huru, ndo akaweza kuamka kuomba. Rohoni, na yuko hapa. Ni mshirika tu anafanya kazi sehemu nyingine. Jaribu kufikiria kama nguvu za Mungu zinaanza kutoka hapa hata ibada haijaanza. Huyu mtu zikaanza kumsaidia kabla ibada haijaanza. Vivyo hivyo pia kila mtu hapa kanisani akifuata kanuni ambazo anazisema kila siku kwa upendo, unakuwa huyo mtu. Unakuwa huyo mtu. Jambo la pili, chanzo cha roho ya uzinzi. Mbili, uchawi na uganga. Uchawi na uganga. Unalogwa tu. Unalogwa tu. Kama uko serious, unalogwa. Oh. Ni watu. Kwani haya mambo nakusimulia, unalogwa na kanisani upo. Kama uko serious unakwenda. Kwani wanaume wangapi wamelogwa wakaoa wanawake ambao sio wa kwao? Nyinyi vijana. Unalogwa. Anakuja mwanamke kazini kwako, anakuangalia hivi ni mchawi. Unashangaa mchana huo huo umefunga duka, unamfuata alikokuambia yuko. Bwana samahani, tunaweza tukawa na mazungumzo. Ameshakuloga. Wanaume wengi wameoa wanawake wachawi. Na uchawi wa sasa hivi mtu anatembea kabisa na gauni la shilingi 70,000 na ni mchawi. Unafahamu uchawi wa siku hizi?
Nisikilize, usipokuwa mtu wa rohoni unalogwa, unaoa mtoto mchawi. Oh. Nye watu. Ama mambo tunawaambia tunamaanisha tunachokisema. Watu wengi wamejikuta kwenye ndoa na wanawake wachawi. Unalogwa tu vizuri. Wanawake wangapi mmekuta mmeolewa kimadawa? Ndio maana nimesema uchawi na uganga. Mmeolewa kimadawa, kimadawa. Ndivyo wanafanya wanaume. Kwa mfano, mnaopenda penda kula sana migawani. Kila siku anakuja kama mwanamke, wewe umeoa, unaletewa na supu kila siku, kama mwanamke anakuja, karibu supu. Wewe ndugu yangu. Amkeni wakati mwingine. Wewe kila siku anakuja binti kanakuletea supu, karibu supu. What if kakiingiza hivi afu kakafanya pshu. Ukanywa supu na upako. Unashangaa ukishamaliza kunywa supu, kakirudi kuja kuna nini? Kuchukua vyombo. Unakaangalia mpaka unatoka nje kujinyosha, kumbe unakaangalia. Umekwenda, umekwenda. Na vile uombagi toka kamekupa hiyo supu, umeshiba chenyewe. Kuomba uwezi tena. Napaswa kuwa mtu mwenye nguvu. Ndio maana nasemaga kanisa hili tunaheshimu kanuni za kiroho kama devotion. Amka asubuhi na mapema, umejaa nguvu za Mungu. Mwambie samani leo sinywi supu. Basi imeisha. Kwani mna mkataba na mtu? Sipende pende sana kula. Usitangulize kula, tanguliza masikio ya roho na macho ya roho. Tangulize kula. Mwepesi wa kula. Watu wengi wamelogwa, wanatembea na akina mama wa migawani kwa sababu ya masuala ya vyakula. Anakuja sasa, anakuja saa 4 tu. Anakukoke, ananuiza madude hayo, ananuiza matakataka yake. Anasema ogomana na mke wake, ogomana na mke wake, ogomana na mke wake, ogomana na mke wake. Shangaa toka ume kwa hiyo kwa chakula mtu wa Mungu, mke wako amekuwa duni kwako. Kwa uganga na uchawi pia vinaweza kumreinforce mtu akaingia kwenye uzinzi na uasherati. Wangapi wameelewa hiyo point? Epuka epuka sana kuwa common. Usio common. Nimesemaje? Epuka sana kuwa wa kawaida, wa mzunguko ule ule, wa kawaida ile ile. Wanaume, vijana wa kiume, kama unaweza kupika pika, acha shamba. Kila siku tu uko hapo kwa mama ntilie. Au kuna kina mama fulani mnao. Mama fulani, mtu ambaye hajaokoka hawezi kuwa mwema kwako, nisikilize mimi. Mama fulani ndo mama yako, ndio mama yangu. Na yeye ana watoto wao watatu hawajaolewa nyumbani. Mama fulani, mama yangu, umenipikia nini leo? Na ana watoto watatu nyumbani hawajaolewa. Utapewa moja. Shangaa uje hapa kuna mtu nimempenda, yuko hivi na hivi na hivi. Hey, mbona imekuwa hivyo? Ah, hapana, yuko sawa kabisa. Ushaenda. Nyinyi mnashinda nini? Kwa mnashinda nini kupika nyumbani? Ah, hiyo ngumu sana hiyo, unajua tuko mjini kila wakati. Okay, uwe makini sasa. Uwe makini. Wakati mimi nasema nimefunga leo. Anambia sitakula. Alafu natembea unaenda kwingine kabisa ambako hata hawajui nakula. Una mkataba na mtu. Sipendi sana kuwa labda kwa wale washirika yani. Ndio maana napenda ku associate na watu wa nyumbani kwenu. Kwa kanisa lako. Labda kwa washirika, hapo sawa yani, hapo sawa. Ila hivi hivi. Hivi sio sawa. Ndio maana mimi huwezi kuniona mjini. Mimi huwezi kuniona mgawani. Labda tulikuwa tumeona mtu mwingine. Mimi huwezi kuniona hotelini. Yaani haiwezekani ukafika mahali watu wakasema huyu hapa ni mchungaji fulani. Never. Na wakisha nijua nimeshahama. Sio kama naogopa mtu. Wewe unafikiri mji unatafuta na watu wangapi ambao wacheki na wewe? Uanze kufahamika, mchungaji wa Kivulini, supu yako tayari. Utashangaa kila nikija kuhubiri hapa nahubiri supu. Kila nikiwa naongea naona mchungaji bwana siku hizi ni supu kweli. Yaani anaongea kitu gani? Anaongea tu yaelewe. Na zawadi mnazopewa na watu ni za hatari sana. Uchawi na uganga, mtu anaweza kutumia uchawi kumvuta mtu.
Umewahi kuona akina mama watu wazima na miaka 50 anatembea na kijana mdogo? Wangapi wamewahi kuona hiko kitu? Uchawi, uzinzi. Kwa hiyo ni mtu mwenye nguvu rohoni. Sikwambii uogope vyakula, sikwambii uogope watu. Ila nakwambia hivi, kuwa na nguvu rohoni ili uweze au kutambua hiki kitu sio sawa sawa. Kama una amani tumia tafadhali. Usianze kutembea kama mtu ambaye ameng'atwa na nyoka. Kama mtu aliyeng'atwa na nyoka hata unyasi ukimpitia anaruka juu. Usiogope ogope hivyo. Angalia ndani yako kitu gani kinaongea ndani ya roho yako. Mimi sili kila kitu. Kwa sababu vitu vinafanywa vingi sana. Hii si mara si barabarani hivi mtu anauza si juice na makopo makopo, usio aliokota wapi? Naomba juice hiyo ya baridi. Kisa eti mrija, na unajua uko Marekani na mrija. Sipende kula kula sana. Watu waliharibu hatima na kula. Barabarani kula kula sana usipende. Oh. Mimi nishajiambia mimi juice siwezi kunywa ya mtaani. Unaje juice ya mtaani? Unajua maparachichi yaliyotumika kuitengeneza hiyo juice? Kunywa za washirika kwa jina la Yesu. Za washirika wangu zina upako. Zimetengenezwa kwa matunda fresh. Za mtaani sijui. So usipende kula kula. Point ya msingi ni kwamba usipende. Uwe na jicho la rohoni. Tutoke hapo. Si anaeleweka eh? Haya. Tatu, kutokulitii neno la Mungu au kwa kifupi uasi. Kutokulitii neno la Mungu au uasi au kutokumtii Mungu ni chanzo cha kuingiliwa na haya maroho. Kutokumtii Mungu au kutokulitii neno la Mungu. Toka umeona Biblia inakwambia kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala waketi katika baraza la wenye mizaa, wala kwenda katika njia ya wakosaji. Toka umesoma hiyo Biblia, toka umesoma mstari, umekusaidieje? Toka umekusoma hivyo umekusaidieje? Sasa watu wengi utakuta ana rafiki mbaya na Biblia inamwambia, ana company mbaya na Biblia inamwambia, na toka amesikiliza kanisani lakini bado hajawahi kutii kile kitu. Kutokutii hamna tofauti na uchawi. Uasi ni sawa na uchawi, Biblia inasema. Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 23, 22 hadi 23. Samueli wa kwanza 15 22 hadi 23. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Yaani kama unaasi, unaenda kinyume na yale ambayo unafundishwa, una tofauti na mchawi. So kuna watu wengine ambao wameingiliwa na haya maroho kwa sababu ya kutokutii. Kutokutii kuna kuingiza kwenye haya. Hebu sema kwa sauti, kutokutii. Sijakusikia. Unajua cha kufanya lakini ufanye. Unajua cha kufanya lakini ufanye. Hiyo ni dhambi. Tafuta mstari chap chap. Tafuta Yakobo. Yakobo 4:17. Thank you. Sura 4 mstari wa 17. Sawa. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni kitu gani? Siasikie ni kitu gani? Ni dhambi. Kwa hiyo kama unajua cha kufanya afu ufanye, iko ni dhambi. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Unapojua cha kufanya alafu haukifanyi, ni kitu gani iko? Ni dhambi. Biblia inakuambia usifungwe nira na watu wasioamini kwa jinsi ilivyo sawa sawa, lakini bado nakomana na Muislamu, bado nakomana na mtu ambaye hajaokoka, ni dhambi. Kulikuwa ndipo shuhuda wa binti moja, sitasema jina la ni wapi. Nasema alikuwa ni mtu mwenye moto, anasoma vitabu, alikuwa anampenda Mungu kwa level ya tofauti sana. Alikuwa anasema alikuwa anakusoma kwake pia. Ni mtu mwenye moto wa Mungu, mwenye nguvu za Mungu. Wakati ule alikuwa anasoma vitabu, alikuwa anaomba. Akaolewa na mtu wa dini. Sema toka ameolewa na mtu wa dini ameisha. Imagine kutoka kwenye, anasema alikuwa na kabati la mavitabu ya watumishi wa Mungu mbalimbali. Unaweza kukaa pale nyumbani kama library. Lakini akarudi mpaka kwenye zero. Alafu ananiambia kwamba amekubali kuokoka. Wewe ni Yesu.
Mwenye uwezo wa kuokoa watu ni Yesu peke yake. Amekubali kuokoka, yani maana yake umempiga mistari ili aokoke. Wewe umefika level ya juu sana. Nisikize kwa makini, niangalie usoni, niangalie usoni. Kila mtu ainue nani kichwa chake niangalie. Sikize kwa makini. Hivi unafikiri wahubiri wangapi wamewahi kumhubiri huyo ndugu na bado akakataa kuokoka? Maombi mangapi yamewahi kufanyika kwa ajili ya huyo ndugu na bado hajaokoka? Alafu wewe ambaye kuomba uwezi ndio ukamfanya aokoke. Tuambiane tu. Unasema hataokoka, amesema hataokoka, amesema hataokoka. Kama wahubiri wamekuhubiri wenye nguvu za Mungu ambao walikuwa wanafunga tatu kavu na wanataka kuhubiri bado hawakuwasikia. Alafu wewe ambaye kuomba uwezi ndio unasema ya kwamba amenikubalia ataokoka. Wewe amekubalia ataokoka au anakutafuta wewe? Plani zake ni kupata wewe, hata sio kuokoka. Ndio naambia mtu hajaokoka alafu unaanza kusema kwamba unamkubalia, alafu kisha mkubalia unakuja kutuuliza sisi maswali kwamba hivi nifanyaje wakati umemkubalia. Wewe vipi bwana? Hii michezo msituletee sisi hata kidogo. Usio kupata shida bure hapo. Narudia tena, usiniletee michezo tena. Kama umeshamkubalia mtu endelea mbele. Bila sema wapumbavu endelea mbele wakaumia. We mtu hajaokoka ni mpagani. Unaanza kuzungumza naye nini? Biblia inasema msifungwe nira na watu wasioamini. Una haraka sana ya kuolewa. Unafahamu maumivu ya ndoa kule nje au unasimuliwa. Wenzako wanaogopa, wanatamani kutoka kwa maumivu yao makali unayopata. Ile message ilikuwa imetumwa wakati umetuma ule ujumbe. Mtu anamwagika uchungu. Yule mtu hawezi kupona. Anamwagika uchungu. Ukimsaidia anamwagika uchungu. Ukimsaidia anamwagika uchungu. Ukimsaidia anamwagika uchungu. Ulikuwa na haraka, ulikuwa na haraka, ulikuwa na haraka. Ulisema tunakupotezea opportunity. Ili kanisa linavunja opportunity za watu. Mtu ameshapatikana alafu ananiambia nisimpate. Hakuna shida, wanapatikanaga wengi tu. Biblia inasema waitoni wengi. Kwa wanaokuja kwako ni wengi tu. Kampata. Haya, wengine ndio hivyo. Akikupata kwa sababu ya haraka zako unakuwa punch in bag. Watu wakimkera kazini kwake na kule si unajua hawezi kuwapiga, ni wanaume wenzake. Unajua atakayepigwa ni nani? Ukija kumwambia tu mbona hujatoa hela ya chakula yote ya kazini, unakuwa ume switch on. Check hiyo ngumu inayokuja kwako. Shangaa damu kila siku. Kila siku kwa dawati la jinsia, amenichosha, amenichosha. Ulimtafuta, ulimtafuta. Amenichosha, amekerere chako, kerere chako. Mtu akiwa anakuja hapo unamfanyia counseling ya ndoa, cheki anavolia. Ungekuwa analia hivyo kabla ya kuingia kwenye ndoa, ungemwona Mungu angejifunua kwako. Haya mambo yana maumivu makali sana. Vivyo hivyo kwa vijana wa kiume. Usiende nje ya mipaka ya neno la Mungu rafiki, utajiingizia maumivu makali. Umekatoa sijui wapi kashikaji chenza kashikaji. Yaani kabinti kaangalia hivi ni kamshikaji. Mshikaji mwenzako. Mnakuja washikaji wawili. Unafikiri ndoa inatengenezwa na washikaji? Nimewashauri mapema, ukitaka kuoa angalia binti kanisani aliyetulia, kwa sababu huyo angalau yuko ndani ya mipaka ya mimi kumkemea. Ukiniletea mgeni nitamkemeaje hata simjui? Kageni mtu mgeni naweza kumkemea mimi? Ukimleta naambiaje, wewe ndo fulani, ndio. Kwa hiyo mnagombana na mume wako, ndio. Basi usimpige. Basi usimtukane. Lazima na mimi niwe mpole kwa sababu huyo ni mgeni. Haya. Mimi naongeaga nacheka kwa sababu ndo sitakagi mimi sitaki panicking. Mimi wewe huwezi kunifanya mimi nikapanic. No. Mimi naongea vizuri nikiwa nimerelax kukusaidia. Unachagua. Kwa unaangalia. Ukiona mtaani ni mzuri zaidi basi. Anajua kanisani process ngumu, hakuna shida. Hakuna shida. Hata yebo ya shilingi 2500 waga inaisha baada ya wiki mbili. Ila kiatu cha shilingi 150,000 kama ni sendo. My good God, ni mkataba huo. Hata usugue hivi aishi.
Si mnafahamu eh? Na kiatu cha shilingi 70,000 au cha shilingi 100,000 kama ambacho nimekivaa mimi. Moja akitoa herufi. Nikivua, si mnafahamu vile viatu vya shilingi 10,000? Moka kama huu. Ila ni 10,000. Vimetengenezwa kwa makaratasi ndani. Kwa yale makaratasi ukiingiza hivi yanaanza kunuka. Yeah. Alafu mbili, kisigino akiishi haraka wala huko hapatoki. Sasa unajua hela imekuwa ndefu kidogo. Wewe unataka yebo. Usinikasirike, unataka yebo. Yebo zinapatikana kila mahali. Ukienda pale Kariakoo, CDT, yebo zimejaa. Tena hazikai tu ndani, zinataka zikae na nje pia. Magunia yake yako nje, yamejaa nje. Yebo yebo, hebu sema yebo yebo. Yeah. Kwa ukitaka wanawake yebo yebo ni wengi, wanaume yebo yebo wengi. Lakini ukitaka kitu cha shilingi 200,000, kitu chenye thamani, lazima tuwe na mchakato, lazima ikuguse moyoni. Unanunua kitu mpaka kinakugusa huku ndani. Yes. Ni muhimu sana. Tulifuata. Ukiona niko kwenye ndoa nzuri, sikiliza, waliopitia wakakosea ndio tunawafundisha Mungu anawajenga. Mambo yatakaa vizuri tu, msijali. Yesu ni yule yule. Ila kwa wale ambao mjaingia, tunawashauri epuka maumivu yasiyo ya lazima. Yeah. Tii neno la Mungu utafanikiwa. Tii neno utafanikiwa. Nikikwambia kitu usianze kuhangaika. Sema, mle kanisani hakuna mwenye impression kama ya kwangu. Hakuna binti wa kiroho kiroho aliyokomaa. Kwani wewe umekomaa? Lazima anze kujipima kwanza, mimi nimekomaa. Wale wanawake wako serious. Wewe ujao serious mara ngapi na tukakuvumilia? Ya kwanza kuhukumu wanawake kanisani. Nasema hamna hapa, hamna hapa. Ni nzuri sana kama itawezekana, lakini kama umeona, kama hujaona pia ni kwa sababu inategemeana na macho yako yanaangaliaje. Lakini mimi hapa sasa hivi Mungu angenipa mamlaka kuwapa wanawake, vijana wa kanisani. Lisaa hili limoja, kila mtu nimempa mtu. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi. Yeah. Yaani mnahitaji saa moja, kila mtu anaondoka na mke wake na anakuambia mtapata raha nafsini mwenu. Na complicate tu. Nyeji jiorganize, mpate mwenyekiti mje. Mimi nitawapa kesho zinazong'aa. Yaani nikikuachia pale ujue na mimi niko nyuma hapo. Akikusumbua niko hapo. Wala huwezi kuhangaika. Ila ukipata mwingine lazima nikwambie nenda kwa hiyo mchungaji. Ili kanisa Mungu ametubariki wanawake wanene, wembamba, wa katikati, wafupi, warefu. Unakosa nini? Nauliza swali, unakosa nini? Mnataka hawa mabinti waende wapi kwa jina la Yesu? Unajifanya rohoni sana eh? Kama anatafuta Dar es Salaam, acha mambo ya ajabu wewe. Sioni. Anyway, nitawaombea muone kama muone. Sawa Joakim eh? Mke wako yuko hapa, unaenda wapi? Tazunguka tanirudia tu. Mimi najua utanirudia tu, ambia sasa. Nafikiri mimi na swini na shida mahali, nitaambia una shida, niruhusu tu. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo iko hivyo. Tii neno la Mungu. 4, vyanzo vya roho za uzinzi. Nasema kutoka kwenye tii neno la Mungu. 4, ushirika mbaya. Bad company, bad associations. Bad company, bad association. Ushirika mbaya. Unaweza kuandika mistari kadhaa. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari 33. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bad company corrupt good moral. Kwa hiyo ushirika mbaya huharibu tabia njema. Samueli wa pili sura 13 mstari wa 5 hadi wa 11 utapata habari za ndugu mmoja anaitwa Yonadabu, rafiki wa Amnoni. Kijana kana tabia mbaya sana, ndio kalimfanya mwenzake ambake dada yake. Epuka marafiki wabaya, epuka rafiki ambaye anaishi maisha ya uzinzi, anatembea na wanaume za watu. Epuka rafiki ambaye ni mrahisi kama wanawake kuvua sketi, kama wanaume ni mrahisi kuvua zip. Epuka sana wanaume. Epuka wa marafiki ambao they are not serious with God. Enda na wenye hekima utakuwa na hekima. Mithali 13:20. Bali rafiki wapumbavu wataumia. Epuka mtu mpumbavu, mtu ambaye hajawahi kushauri jambo la maana, kila mkana ni pumba tupu. Epuka watu. Ukiepuka watu wasiofaa, kuna uwezekano wa 80% kutokuisha maisha. Hiyo tu peke yake. Ndio maana watu wa kanisani watu wazuri sana kuwafuata na kuwasikiliza, hasa wale ambao unaona wako serious na Mungu. Ushirika mbaya, nisaidie kusema kwa sauti, ushirika mbaya. Mama ambaye umeolewa, epuka kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ameachika, hata kushauri jambo la maana. Kama wewe umeolewa alafu unapitia changamoto za ndoa, usisipeleke kwa mtu ambaye amefeli kwenye ndoa, hata kama aliachika kwa namna sahihi, usimfuate, kwa sababu atakuwa amesharuka baadhi ya vitu vingi sana. Atakwambia vitu ambavyo vina uovu ndani yake tu. Nashangaa nakwambia kwamba aya, hizi ndoa usizitegemee, ni upumbavu. Usimfuate huyo mtu. Mtu anayekwambia hizi ndoa usizitegemee, hizi ndoa usijiue mwaya, hizi ndoa haujazaliwa ufie humo. Usimpokee mtu mwenye uovu, usimpokee mtu mpumbavu, usimpokee mtu ambaye yeye kufanya dhambi ni moja jumlisha moja. Angalia mfumo marafiki wanaokuzunguka. Kama kuna mmoja ana uovu fulani, mwekee mipaka, chora mipaka ya maisha yako. Huyu haruhusiwi kuja hapa. In fact, kama unataka kuwa na ndoa ya baraka, usitembee sana na mtu ambaye hana ndoa. Umenisikiliza eh? Jambo la tano, malezi mabaya, roho ya uzinzi na uasherati. Malezi mabaya. Namba 5, nimesemaje? Nimesemaje? Namba 5 ni malezi mabaya. Mithali 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kuanzia kwenye malezi ya kiroho mpaka kwenye malezi ya kimwili. Ni muhimu sana kuwa chini ya watu sahihi, na ni muhimu sana na wewe pia ambaye uko hapa kuwa mtu sahihi. Watu wengi wamekuwa na hizi roho na wamekuwa na matatizo kwa sababu ya malezi mabaya. Kwa mfano, kuna kijana mmoja aliwahi kuja hapa miaka kadhaa iliyopita, alikuwa ni mwinjilisti. Sasa yule ndugu alikuja hapa akafanya huduma, alikuwa yuko sharp kweli. Amekuwa chini ya baba yake wa kiroho ambaye yani hilo jambo sio shida, yani sio shida la kulala na wanawake, yani just simple, yani alafu bila hata kujihukumu. Unajua ina nguvu sana kuniona mimi nimelala na mke wa mtu, unaona kama vile ninaruhusiwa kibibilia. Kwa hiyo ni hatari sana kuwa na mchungaji, kwa mfano mtu ambaye hajawa na integrity ya kutosha, ni hatari. Yule kijana siku moja akawa amekuja anaumwa, almost anataka kufa, alikuwa na shida fulani ya kiafya. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, kabla ya kumwombea, anataka kufa ndo anaanguka, yuko mbele yangu anaanguka. Mimi kijana, huyu bwana anaweza kunifia hapa. Roho Mtakatifu akaniambia usimwekee kwanza mkono, muulize hivi, mke wake alipoondoka amelala na wanawake wangapi? Nikamuuliza, wewe ndugu, kwanza sikuamini kwa sababu ni mwinjilisti machachari sana. Nikamuuliza hivi, toka mke wako ameondoka amelala na wanawake wangapi? Sema wawili tu baba, wawili tu. Tu. Wawili. Wakati Biblia inasema azinie na sio wanawake, mwanamke. Yeye anasema wawili tu. Nikatafuta chimbuko nikagundua baba yake kwa masuala ya hela. So akaenda kuhubiri mtaani, anaomba hela kwa jina la kanisa. Alikuwa nimekaa naye miezi kadhaa. Nikasema hii ni foundations, yani misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Hii kitu ni aliona kwa baba yake ndio inaishi naye. Malezi mabaya. Vivyo hivyo pia kama wewe ni mwanaume uko hapa na ukacheza na hivyo vitu, kikiingia kwa mtoto, niliwaambia Jumapili iliyopita, akiwezi kutoka kirahisi. Two way traffic kwa walezi wa kiroho na wa kimwili ni hatari sana. Ni hatari sana. Kuna mwingine ambaye nafikiri hapa katikati ikatokea changamoto almost kunisikia ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya foundation. Anasema alinifuata kabisa mwenyewe. Alinifuata mwenyewe kabisa. Namfahamu Mama George.
Akanambia baba yangu, wakati mgeni mgeni akaniambia baba yangu na wanawake, yani analala na mabinti sana kanisani. Na anajua kabisa na naona na wanaambiana kanisani. Na hii kitu inanitafuna sana mimi naye mpazaka. Inanitafuna sana, nateseka. Ananiambia lazima ukate, udisconnect kule. Lakini baadaye na yeye foundation ni kitu kikubwa sana, ikamshinda. Almost alirudi kule. Yaani ni ngumu sana. Misingi ni jambo la muhimu. Malezi yanatuletea misingi. Malezi yanatuletea misingi. Kwa ukilelewa na mtu vibaya, kama uliona ile kitu inafanyika mbele ya macho yako, ni ngumu sana mtu kuja kukitoa kirahisi. Ndio maana usifanye baadhi ya makosa mbele ya watoto. Sio tu kwamba una introduce kwenye maisha fulani. Mungu wangu, unapanda mbegu kwenye roho yao ambayo itakuwa ni ngumu sana mtu kuitoa hiyo mbegu. Malezi mabaya. Wangapi wanamfahamu Samueli kwenye Biblia? Mna habari Samueli alikuwa na watoto wazuri? Mna habari? Watoto wa Samueli hawakuwa sawa. Vivyo hivyo watoto wa Eli hawakuwa sawa. Ya Phineas na Hophni, mnajua walikuwa wanafanya kitu gani? Walikuwa wanaiba nyama za sadaka. Walitengeneza miko yao fulani hivi mirefu. Kinani kirefu kabisa cha kuibia nyama. So Samueli akalelewa na Eli, alikuwa na shida ya kimalezi. Hiyo shida ya kimalezi automatic ikaenda kwa Samueli, na Samueli hakupata mtoto wa kumrithisha. Ndivyo ilivyo. Aliyekulea kama yuko sawa, nenda kaangalie vizuri na maisha yako yatakuwa sawa sawa. Mfano mwingine wa mwisho ni Suleiman. Mnafikiri tabia ya Suleiman imetolea kwa baba yake Daudi? Inasema kwamba Daudi akaoa wanawake wengi Yerusalemu. Daudi alikuwa ni mtu mwingine pia kwa ile eneo. Maana alimwona baba jinsi alivyo yani. Daudi alikuwa ni mtu na wanawake wengi, sema akaoa wanawake wengi. Wengine hatujawaona kwa Biblia, ila alioa wanawake wengi Yerusalemu. Unapata hiyo tabia inazaliwa huko. Yeah. Unaona, ndio maana hata watoto wake walikuwa wanafanya vitu vya kijinga kijinga mpaka kina Amnon. Sio jambo dogo. Suleiman wanawake, Amnon wanawake. Wana hiyo kitu. Kwa hiyo haya masuala ya kimalezi ni ya muhimu sana. Ndio maana kuna baadhi ya vitu paswi kufanya mbele ya mwanao. Yeah. Naambiaga wazazi masuala ya kindoa na ya kifamilia hakikisha sana yanakuwa na privacy kubwa sana. Sio kwamba hatupendi kujibusu, tunapenda, lakini mbele ya watoto rafiki yangu sio kitu kizuri sana. Huo sio Uswahili, huo ni upumbavu. Yaani kujibusu mbele ya wanao ni upumbavu tu. Kwa sababu kumbuka, kama wa kiume anatafuta fursa, anasema bwana baba akai na mwanaume mwenzake humu ndani. Unafikiri watoto ni wajinga eh? Watoto wakishafika miaka 5 zina charge. Kwa sababu anaweza kujiuliza maswali, mbona baba akai humu ndani na mwanamke mwenzake? Kwa maana hivi vitu hufanywa kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa unapofanya vile, kuna siku atatafuta fursa. Shangana yeye anajaribu na katoto cha mtaani kukabusu. Kama inawezekana kufanya privacy, ya mambo yawe ni ya sirini. Na wafundisha kwa sababu mnawalea. Si ni sawa eh? Nina uhuru wa kuambia haya mambo. Usilete mambo ya nasema mshua. Mimi mtoto wa kishua. Kwa hiyo mambo lazima sisi ni washua. Hayatusumbui. Ikiwa ni pamoja na kujibusu mbele ya watoto. Mambo wakati naepuka rafiki yangu kwa sababu akidumbukia kenda upande wa pili wale ni wadogo mno. Wakaanza kufanya mazoezi sasa hivi utaweza kuja kuyazuia. Kwa try for your level best kuhide hivi vitu. Wangapi wameelewa? Vizuri kabisa? Kuna mambo unasikiliza, and trust me, kuna mambo siwezi kuyaongea nje ya kanisa hili. Kuna mambo siwezi kuongea nje. Naongea hapa kwa sababu kuna kesho ambayo nataka nione kwa kila mtu na kwa kila familia na kwa kila mtoto. Sita, vyanzo vya maroho. Kuangalia picha za ngono, movie na tamthilia mbalimbali. Kuangalia picha za ngono, movie na tamthilia mbalimbali. Picha za ngono, movie na tamthilia mbalimbali. Kuangalia picha za ngono, pornography, picha za movie na tamthilia mbalimbali kama kina Sultan. Kuna vipengele viko vya I love you.
Umekaa hapo na hao watu. I love you. Unakumbatiana hivi. Na umekaa unaangalia hujaoa. Ndio chanzo cha roho za uzinzi na uasherati kuwasumbua watu. Umejiunga na magrupu ya kipumbavu yana picha picha mbovu. Pia Facebook yako iko chafu chafu kidogo. Yaani ni ile ya zamani. Kama umeokoka kweli, badilisha Facebook. Kama kweli umeokoka, badilisha Facebook. Ila ukiona unagoma kubadilisha Facebook, una shida mahali. Badilisha Instagram yako. Ndivyo alifanya kijana mmoja hivi na Mungu akamsaidia. Kwa sababu kile ukirudi kule unakutana na matakataka yale yale. Mmoja anipiga simu hapa ananiambia ulivyoniambia nikafunguliwa, yani baadaye nikirudi kwenye Facebook yangu, unaona kabisa unaweza nikirudi kwenye Facebook yangu tena. Sio ukirudi kwenye Facebook yako tena. Si delete uchukue nyingine afu anze ku follow wachungaji na watumishi wa Mungu ili vianze kuja vitu vya kimungu. Check hizo social media, check hizo picha za pornography, check hizo nani movie na tamthilia mbalimbali. Yeah, mnakumbuka kuna miaka kadhaa Radio Free Africa kulikuwa kuna kitu kinaitwa Usiku wa Mahaba. Tulivurugwa watoto. Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma wakati ule, nasoma niko form 4. Lazima uweke Usiku wa Mahaba. Hata tunaongeaje? Usiku wa Mahaba. Nakumbuka. Wangapi wanakumbuka huo? Amen, tuko wengi. Yesu ametoa mbali, sema amen. Yeah, ndio umekaa unaangalia usiku wote. Unapata shida hata kusoma. Kwa sababu ya nature mazungumzo ya mle. Hivi na vitu ambavyo anazungumza nani? Suleiman, enyi binti wa Yerusalemu, msiachochee mapenzi kabla muda wake. Kuepuka kuangalia vile vitu ni vyanzo vya roho za uzinzi na uasherati. Hizi movies. Sinafahamu wazungu walivyo wapuzi. Inaweza kuwa ni movie nzuri tu, lakini baadaye wakageukiana wakaanza kufanya mambo ya kipumbavu. Mimi Mungu amenifundisha hard way. Mimi Mungu amenifundisha hard way. Mimi kuna vitu ambavyo nilifundishwa hard way mimi. Baada ya kuokoka na kama miaka miwili ya wokovu nikarudi nyumbani kijijini. Kuna kile kiakili akili cha kimovie bado kawepo. Yaani bado kunakuwa na ile bado yani haijatoka sana. Kwa hiyo wadogo zangu walikuwa wanaleta hizo nani hizo, walikuwa hawajaokoka almost wote. Wanaleta matakataka wanaangalia hizo movie. Na mimi siku moja bwana nikawa niache na play hiyo movie. Ina play mama na shangazi yangu. Shangazi ni mtu mzima kidogo na miaka 60. Yuko pale wanaongea na mimi niko natazama, ni kama sina mahusiano na mazungumzo yao. Aya, unafahamu wazungu akili zao wale wazungu wale wa kwenye movie akili zao ziko miguu, sio wazungu wote wa kwenye movie. Ikaanza X. Mtu wa Mungu. Kumbuka mimi ni mtumishi nimetoka Dar es Salaam. Mtumishi nimetoka Dar es Salaam. X. Nikaangalia upande huu, wakaniangalia mimi, nikasema nani wa kutoka hapa kwenda kwenye screen? Yeah. Nikatoka, sikubadilisha channel, nilizima nikaenda kulala. Nikasema Mungu, naomba unisamehe hii kitu. Tukatengana pale pale. Unaniambia kwamba ni movie tu ilikuwa nzuri, na hiyo ilikuwa nzuri pia. Ilikuwa nzuri. Lakini unawafundisha watoto nini hizo movie rafiki yangu? Unawafundisha watoto nini? Unafahamu movies hata za bongo movies. Si mnazielewa vizuri? Mara watu wanapanda kitandani, mara wanaacha kuacha nguo chini. Nafikiri watoto ni wapumbavu sana wasielewe hiyo kitu. Ni kweli wanachukua screen nini kamera inapiga. Ni kweli, lakini nafikiri mtoto ni mjinga sana. Kwani unajua kumvulisha nguo yeye wakati wa kuoga? Kwa hiyo movies zinaingiza roho za uzinzi na uasherati. Angalia sana. Viko toka na hii addiction, achana na hivyo vitu vitakupeleka pabaya. Nani ameelewa? Nataka nijue ili point to point kama umeelewa. Wangapi wameelewa? Haya. 7. Kuishi kwenye maeneo yenye uzinzi na uchafu. Pia hii ni factor ya kwa nini watu wengi wanateswa na roho za uzinzi. Yaani kuna ile unakaa kwenye mtaa ukimwangalia huyu alivyovaa, ukimwangalia huyu alivyovaa, ni mtaa fulani mchafu mchafu. Kwa hiyo angalia sana haya maeneo, usiwa introduce watoto kwenye maisha machafu. Nikasema kama unaweza kulipa gharama, lipa gharama kwa huo mtaa, kwa sababu unaweza kupanda mbegu mbaya kwenye maisha ya wale watoto. Wangapi wanakumbuka scenario ya Lutu?
Ni kweli watoto hawakuwa wanaishi maisha hayo, lakini maeneo yaliathiri maisha yao. Baada ya kutoka wakambaka baba yao. Maanake kilikuwepo kwenye roho zao. Hawakukiimplement tu, ila kwenye roho zao kilikuwepo. Kwa zile roho za uzinzi na uchafu ambazo zilikuwepo Sodoma na Gomora, kwa level ya mwanaume kumtaka mwanaume mwenzake. So kumbuka walikuwa wanawataka malaika. Zilisha wa impact watoto wa Nuhu. Ni kweli watoto walikuwa ni mabikira, lakini siku moja baba yao akiwa amelala, wakampa pombe akalala, wakaenda kulala naye. Those were spirit, walikuwa impacted na roho za maeneo. Kwa kwenye maeneo fulani pana roho hizo, kwenye mitaa fulani ndani ya mji panayo maeneo, yaepuke kama unaweza. Au pandisha madhabahu yako juu sana mpaka Mungu aanze kuleta ukombozi wa lile eneo. Kuna mawili: namna ya kushughulika, namna ya kushinda, namna ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya hizi roho, au andika namna ya kufanya ili utoke kwenye hizi na utoke kwenye hivi vifungo.